Kampuni ya Grundfos yenye makao makuu nchini Denmark ipo hapa Zanzibar kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa taasisi 20 ikiwemo taasisi za serikali na binafsi juu ya utengenezaji wa pampu za maji safi na salama kwa kutumia njia za kisasa. Mafunzo hayo yameandaliwa na meneja mkuu Ngusa Break yaliyofanyika katika ukumbi wa Golden Tulip uwanja wa ndege mkoa wa Mjini Unguja. Akitoa mafunzo hayo amesema lengo kuu ni kuwawezesha wanajamii wa Kizanzibari kupata huduma ya maji safi na salama kutokana na utumiaji wa pampu za Grundfos zenye ubora na ufanisi, hali ambayo itasaidia kurahisisha huduma ya maji kupatikana kwa haraka.
Lengo kuu la haya mafunzo ni kuwezesha wananchi wa Zanzibar kuweza kupata maji kwa urahisi kutokana na upatikanaji wa pampu zenye ubora na zenye ufanisi katika kuwasogezea maji wanajamii wa eneo la Zanzibar. Lengo lingine ni kuwawezesha wateja wetu kujua ni wapi panapokuwa na shida au panapotokezea shida ya pampu, waweze kupata msaada wapi na waweze kujua ni namna gani waweze kutatua hiyo changamoto ya pampu kutokana na yale mafunzo tunawapa. Na lengo lingine, tunakuja kuwasogezea huduma ya mafunzo ili waweze kujua ule wakati wanajaribu kuselect pump ama wanajaribu kufanya kazi ya kufanya manunuzi ya pump, wajue ni pampu zipi ni brandi ipi yenye ubora na uwezo wa kuweza kufanya kazi kwa ufanisi na kuwapunguzia gharama za umeme na kuwapunguzia gharama za uendeshaji wa pampu, na pampu ambazo zina uwezo wa kufanya kazi kwa muda mrefu bila kusumbua na bila kusababisha ukatifu na uharibifu wa mitambo ambao unapelekea ukosefu wa maji kwa wanajamii wa Zanzibar.
Pia amesema mafunzo hayo yatawajengea uzoefu na kuweza kuelewa pampu zenye ubora na kutatua changamoto mbalimbali katika taasisi pamoja na mahoteli.
Tumekuwa na taasisi karibu 20 na hizo taasisi tumekuwa nazo kwa siku nzima. Tunawaelekeza namna ya kuselect pampu, namna ya kujua ni pampu gani bora kwa ajili ya matumizi sahihi, matumizi ya hotelini, matumizi ya visima, matumizi ya maji moto na matumizi mbalimbali yanayohusiana na pampu za maji. Kwa hiyo nashukuru sana na nimefurahi kuwa katika eneo hili kutoa mafunzo kwa ajili ya mainjinia mbalimbali na viongozi mbalimbali wa Zanzibar kwa ajili ya kurahisisha upatikanaji wa maji na kusaidia jamii kuwafikia maji safi na salama.
Washiriki wa mafunzo hayo wameeleza namna walivyofaidika na kuahidi kuwa mabalozi wazuri kwa wengine.
Na hii ni mara ya pili kwa ya tatu kushiriki mafunzo haya. Na faida yake ni kwamba wakati wa awali walikuwa hawana hizi teknolojia za kisasa, lakini sasa hivi wameenda katika teknolojia ya kisasa zaidi na unatumia digital, kwa maana kwamba kuweza kujua uzalishaji wa maji, pampu inavyotembea na kujua tatizo la pampu kupitia mifumo ya simu.
Na ni nzuri kwetu sisi kwa sababu inatusaidia kukuza uelewa hasa kwenye kampuni ambazo kama kwetu Mnazi Mmoja tunatumia pampu, tunatumia na tuna visima vitatu ambavyo tunaweza kuoperate maji kwa ajili ya Mnazi Mmoja yote hospitali. Kwa hiyo ni elimu ambayo ni nzuri kwa kuweza kuwapa watu wote ambao wanatumia hizi mashine mpaka watu wa nyumbani ambao wanaweza kutumia hii mashine.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.